Bali leo ningependa nikufundishe tofauti kati ya wokovu na ukombozi. Watu wengi wameishia kwenye wokovu, alafu wengi sana wameignore, wamedharau kitu kinaitwa ukombozi. Na ndio maana maisha ya Wakristo wengi bado yana changamoto, yana magonjwa, wana vifungo vya mizimu na wanasema hamna mizimu, wamefungwa kwenye uchumi na hawaamini kama wamefungwa. As long as wanaenda kanisani ni wazima kwenye ulimwengu wa mwili, wanadhani ni wazima kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto hawaamini tena, kwa hiyo Mungu anasema nao kwenye ndoto na hawaamini kama Mungu anasema, kwa sababu wanafikiria baada ya kuokoka, yani wokovu, kazi imeisha. Kwa sababu iko hivi, neno kuokoka limetoka kwenye neno wokovu. Sawa? Kukombolewa, neno ukombozi. Umenielewa? So unaweza ukawa umeokolewa lakini usiwe umekombolewa. Ni kazi yako wewe sasa, kwa sababu Yesu yeye alikuja kama mwokozi na mkombozi. Ni kazi yako wewe kumkubali Yesu kama mkombozi. Kitendo cha kukataa kwamba kuna vifungo, kwamba kuna nguvu za Mungu, kuna kufunguliwa, kuna uponyaji, ni kitendo cha kumkataa Yesu kama mkombozi wako. Na hapo utaishia pabaya, kwa sababu magonjwa yatakuwa na nguvu juu yako. Na utakuwa ni mtu wa kusema jamani ni mapito. Kuna wakati sio mapito, ni vifungo mpaka ufunguliwe. Sasa tofauti hii ni nini? Kuokoka ni kutoka kwenye upande wa giza kuingia kwenye nuru. Iko hivyo. Sawa. Sasa unaweza ukawa upo kwenye giza, ulikuwa umefungwa kamba. Umenielewa eh? Ukiokoka maana yake Yesu anakubeba ulivyo, anakuleta kwenye nuru. Ukija kwenye nuru because upo kwenye nuru, maana yake anakuexpose kwenye maarifa ya kimungu. Sawa? Ambayo maarifa ya kimungu yanakupelekea kwenye kitu kinaitwa ukombozi. Sasa watu wengi hawana maarifa ya kimungu. Kwa hiyo wameishia kwenye kuokoka hapo hapo, wakakataa kujifunza. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu wamekataa kujifunza, wameshindwa kutambua kwamba Yesu ni mkombozi. Kwenye ukombozi ni nini? Ndio ulikuwa umefungwa mikono, tumekutoa kwenye giza, tumekuleta kwenye nuru, tunakuexpose kwenye maarifa, alafu nagundua kwamba sawa nipo kwenye nuru, lakini kumbe bado nimefungwa. Maana yake ni unahitaji kukombolewa. Kwenye kukombolewa sasa zile kamba zinakatwa, unakuwa free, unatembea. Kasome Isaya 42:22, utagundua kuna watu wapo kwenye mashimo, wapo gerezani. Umenielewa eh? Na katika ulimwengu wa mwili wanatembea, ni wazima.